Kitu gani ambacho unakipenda kwenye gari yako?
Napenda usafi.
Kama huko kaosha hapa tunaona.
Umenivamia ghafla, lakini kwa nilikuja kwa mwanaba ya kuosha gari. Napenda gari yangu inukie vizuri. Napenda gari yangu iwe na mziki mdundo kama niko kwenye club, lakini naiseti mimi mwenyewe vizuri kwa sauti ambayo nitasikia niko comfortable. Kwa hiyo napenda mdundo mzuri kwenye gari, gari iwe bila vumbi, gari iwe pasafi, yani safi, yani sitaki hata kushusha vioo. Yaani nikifanya hivi usione vumbi kwa ndani, kwa sababu kwa safi, kwa nje huwezi kuzuia vumbi, huwezi kuzuia vumbi kwa nje.
Safi sana. Kweli kweli kweli.
Kwa hiyo mara nyingi ndio maana tunapata muda ya kuiosha. Kwa wiki najitahidi kuiosha hata mara kuja kwenye car wash na kuja hata mara tatu nne, lakini kila nikiamka mlinzi anasafisha gari, yani kila siku na lazima waoshe gari, usafi ya gari.
Okay. Bella ni mtu wa aina gani wewe ukiwa barabarani na gari yako?
Bella ni mtu wa kawaida tu, hata sio barabarani, mazingira yangu nayoishi, napenda kuishi maisha ya kawaida tu. Yani mimi ni mtu ambaye naishi maisha ya kawaida barabarani kama kawaida, yani poa tu, bila fujo, sifiki speed 100 nikiwa town, yani hata nikiona barabara iko wazi huwezi kuniona mimi nifikishe yani kwa speed 100, yani mimi ni mtu naendesha gari speed ya kawaida sana, muoga yani, sio muoga, lakini kwa sababu nishakutana kitu ambayo ilisababisha mimi nisiwe na speed kwenye gari.
Ni dereva wa aina gani? Hauendi spidi? Ushakupata ajali?
No, sio ajali. Ajali, unajua ajali ni kusababisha nilikosa vitu fulani ambao barabarani nishakutana nao, nikajua yani hii ingekuwa hivi ingekuwaje. Nikajifunza kwamba itabidi nipunguze mwendo, kwa sababu zamani nilikuwa naendesha gari kwa fujo sana. Tulikuwa tunajua kwamba ukiendesha gari kwa fujo ujanja, ujanja.
Okay.
Lakini baadaye nilipata tatizo fulani ambao siwezi kuita ajali. Niligonga ukuta, nakata kona, narudisha steering hivi ikakataa. Kwa nikaenda kugonga ukuta, sema da, bali tulikuwa barabarani. Nikasema da, sasa ningepiga mtu ingekuwaje? Alafu nilikuwa na speed kama 40, lakini nilipopasua ile ukuta nikashangaa. Sasa speed ndogo hivi ikasababisha kitu kama hiki. Hivi ingekuwa niko na speed 100 ingekuwaje? Alafu mimi nilikuwa mtu wa speed sana. Kwa ndio maana nikabadilika, nikawa naendesha speed ya kawaida.
Nini ambacho, okay, tufanye kitu gani ambacho kinakufanya uwe Christian Bella na gari yako unayoiendesha hiyo hiyo, usiwe na gari nyingine tofauti na hiyo?
No, mimi na gari mbili, hii na Mark X
Okay.
na hii ambayo ni mpya, ambayo imenigharimu hela nyingi. Alafu unajua mimi na majukumu nyingi sana. Ndio maana hata tunashukuru Mungu mapato saizi imebadilika katika game yetu ya muziki. Tunapata kwa sababu hata zamani msanii kumiliki gari ya milioni 40 ilikuwa hatukuwa tujategemea kwamba msanii anaweza kamiliki pia nyumba, akamiliki gari ya nzuri. Lakini sasa hizi msanii kumiliki gari ya milioni 30, 40, 50 imekuwa kawaida, akawa anajipanga. Pia majukumu ni nyingi pia. Mimi kwa upande wangu na majukumu nyingi sana.
Bella, gari ina nafasi gani katika maisha yako?
Na
Umeipa nafasi gani? Kila mtu anakuwa na nafasi yake. Anaweza akasema nimempa nafasi ya kwanza gari, ama ya tatu, ama watoto wangu, familia yangu, kwa hiyo gari inafuata. Wewe gari umeipa nafasi ngapi katika maisha yako?
gari ina nafasi ya kawaida kama usafiri ambao inanipeleka hapa kwenda kazini, inanipeleka labda kwenda kuna interview. Sina nafasi maalum ambayo nimeipa gari kwamba yani nafasi ya pili au tatu, no.
No.
Gari nachukulia kawaida kwamba ni kitu ambacho ni usafiri. Isingekuwa sisi wasanii lazima, isingekuwa kwamba kuna magari itabidi tuonekane tuna magari mazuri. Mimi hata Corolla inanitosha tu. Yaani mimi sina matatizo mimi. Hata Corolla inanitosha. Kwa sababu yote ni kavu, hii unaenda sehemu nafika. Ndio.
Dream car yako ni gari gani? Baadaye unasema do, mimi napiga hii kazi nije kumiliki ndinga fulani.
Na sijui mpaka nitafikia malengo nitakuwa tumefikia kuna magari gani, kwa sababu kila siku magari zinatoka mpya au mnakali. Kwa sasa na dream ya Bugatti, lakini sasa da Bugatti mpaka ningekuwa Marekani nafanya muziki Marekani ndo labda. Lakini Bugatti ni gari ambayo tuna dream, mimi na dream, lakini sijui kama tuna nafasi ya kuzipata kwa muda huu, ni ngumu sana kuzipata, lakini kusema kweli. Lakini Bugatti ni gari ambayo expensive ambayo tunaitamani, sema magari ambayo naitamani. Lakini sijui kama nikiwa tajiri Au nikiwa na uwezo kununua gari yenye thamani kubwa, sijui labda itakuwa na gari nyingine ambayo itakuwa kwenye top.
Okay.
Yeah.
Nini unaweza tukaguza swali moja la kizushi. Nini kazi ya side mirror kwenye gari?
Side mirror inasaidia kuonyesha kilicho nyuma yako ili ku overtake. Ukitaka overtake lazima uchunguze. Tuna side mirror tatu. Tuna mkono kushoto, mkono kulia na yenye gari ambayo ni ndani. Kwa hiyo zile side mirror zinasaidia ili kuepushe kuangalia uko ukitaka overtake, ukitaka kurudi nyuma. Pia tuna kamera kwenye gari ambayo inaonyesha kurudi nyuma. Kwa hiyo zote hizi zinasaidia kuepuka na kugonga. Ndio.
Una ujuzi wowote kuhusiana na magari, ufundi wowote, labda gari ikikuharibikia sehemu unaweza ukasimama ukaitengeneza mwenyewe?
Kusema kweli siwezi. Labda tairi naweza nikabadilisha. Tairi naweza nikabadilisha.
Okay.
Ishanitokea pia sasa kupata puncture nikabadilisha tairi, lakini kusema kwamba naweza nikapata tatizo ya gari nikafunua huko mbele nikaangalia, da, sifuri.
Bella, inakuwaje sasa mtu mzima unashuka kwenye ndinga yako unabadilisha tairi, Superstar Obama, inaje sasa?
Ndio. Nao inategemea kama niko mazingira gani, kama kuna msaada wananisaidia, kama niko peke yangu sasa hamna mtu kunisaidia. Superstar ya nini sasa?
Na vipi kuhusu tinted? Mbona tinted huko?
Tinted nimeweka tinted laini ya nyuma ambayo imekuja na gari, sijaweka. Mbele wazi. Sioni so kwa watu kuniona mimi.
Haufikirii kupiga tinted kote watu wa raia wasikuone kabisa?
Sijawahi kufikiria kitu kama hicho.
Hujawahi kufikiria hicho kitu?
Sijawahi kufikiria hivyo.
Okay.
Yaani fresh tu wakiniona vizuri, kwa sababu kuna watu wengine pia hawajawahi kukuona waje kwenye show. Tukipishana kwenye gari tunasalimiana na watu, sio vibaya. Kwa sababu msanii ni mtu wa kawaida. Unajua ukiwa msanii kweli kuna msanii lazima uweke tabia fulani ya ustaa, lakini pia isiwe too much, utaboa. Iwe kawaida, usivimbe sana. Yaani kama wewe umekuwa Mungu, yani pumzi ndo, yani Mungu ndo kila kitu. Pumzi yenyewe hawa tunashukuru Mungu kwa kutupa sisi pumzi. Ukiwa unavimba kwa sababu wewe ni star, sio mpango yani. Star unatakiwa kulinda ustar. Uwe star unaringa kistar yako, lakini ulainike, ulainishe kidogo kwa mashabiki.